Maseneta 12 wa Marekani waitishia ICC, wasema mkiiandama Israeli tutakuandameni. Maseneta 12 wa chama cha Republican nchini Marekani wameitishia mahakama ya kimataifa jinai ICC kwamba itawekewa vikwazo na Washington endapo itatoa hati za kukamatwa viongozi wakuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa tuhuma za kuhusika na jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Barua hiyo ya ukurasa mmoja iliyopatikana na tovuti ya habari ya mtandaoni ya Zeteo imetumwa kwa mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan ikimhutubu ya kwamba vibali vyovyote vya kukamatwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wakuu wa Israeli si halali na havina msingi wa kisheria, na endapo vitatekelezwa vitasababisha vikwazo vikali dhidi yako na taasisi yako. Wanasema mkiiandama Israeli tutakuandameni, wameeleza maseneta hao 12 wa Marekani katika barua yao hiyo ya vitisho, wakiendelea kusema ili kuweka wazi ni kwamba hakuna usawa wa kimaadili kulinganisha ugaidi wa Hamas na jibu halali la Israeli. Waliotia saini barua hiyo ni pamoja na Tom Cotton, Mitch McConnell, Rick Scott, Tim Scott, Ted Cruz na Marco Rubio. Vikwazo vinavyotishiwa na maseneta hao vitawalenga wafanyakazi wa ICC na washirika wao na vitajumuisha vikwazo vya visa kwa familia za wafanyakazi wa mahakama hiyo. Hata hivyo, seneta wa chama cha Democratic Chris Van Hollen amewashutumu maseneta wenzake wa chama cha Republican kwa kujihusisha na alichokiita ujambazi dhidi ya mahakama kuu ya kimataifa. Seneta Hollen katika taarifa yake kwa Zeteo anasema ni sawa kupinga hatua ambayo yamkini itachukuliwa na mahakama, lakini ni makosa kabisa kuingilia suala la mahakama kwa kuwatishia maafisa wa mahakama, wanafamilia wao na wafanyakazi wao kwa ulipizaji kisasi. Ujambazi huu ni jambo la kufanywa na mafia, si maseneta wa Marekani. Mahakama ya ICC iliyoko The Hague hivi sasa inafanya uchunguzi kuhusu uhalifu wa kivita unaoripotiwa kufanywa na jeshi la Israeli. Uvumi umeenea kwamba mahakama hiyo inaweza kutoa hati za kukamatwa maafisa wakuu wa Israeli kwa kuhusika na jinai za kivita katika vita ilivyoanzisha utawala huo ghasibu huko Gaza tangu Oktoba 7, 2023, ambavyo hadi sasa vimeua karibu wa Palestina 35,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Maafisa wa utawala wa Kizayuni wa Israeli ambao kuna uwezekano wakakabiliwa na agizo la kukamatwa ni pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, Waziri wa Vita Yoav Gallant na Mkuu wa Majeshi Herzi Halevi. Hayo yakiendelea, Borrell ambaye ni mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya anasema amri iliyotolewa na utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kuwataka wakazi wa mashariki ya Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza wahame katika eneo hilo haikubaliki. Joseph Borrell ameeleza hayo kwenye ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, ambapo sambamba na kusisitiza kuwa utawala wa Israeli unapaswa uachane na mpango wa kufanya mashambulizi ya ardhini dhidi ya Rafah, amesema Umoja wa Ulaya na jamii ya kimataifa zinapaswa kuzuia uvamizi na mashambulizi ya utawala wa Israeli mfanya mauaji ya kimbari. Jeshi la Kizayuni limetangaza kuwa wakazi wa mashariki wa Rafah wanapaswa kuuhama haraka sana mji huo na kuhamia kwenye lilichokiita eneo pana la huduma za kibinadamu la Al-Mawasi huko Khan Yunis ili operesheni ya ardhini ya utawala wa Kizayuni katika mji wa Rafah ipate kuanza. Jeshi la Kizayuni limeeleza pia kwamba operesheni ya kuwahamisha Wapalestina eneo la Rafah mashariki inajumuisha watu wapatao 100,000 na ni sehemu ya operesheni ndogo, na kwamba haitabainisha utaratibu wa muda wa kuwahamisha watu kwenye eneo hilo mpaka litakapokamilisha kufanya tathmini ya operesheni hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamanda wa operesheni za kikosi cha wanamaji cha Umoja wa Ulaya amekiri kuhusu uwezo mkubwa wa kijeshi wa Yemen katika eneo la Bahari Nyekundu. Katika mkutano wa siri na wawakilishi wa kidiplomasia wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels wiki iliyopita, Kamanda Vasileios Gryparis, raia wa Ugiriki, ameelezea wasiwasi wake juu ya uwezo wa vikosi vya Yemen ambavyo vimekuwa vikiendesha operesheni za kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kwa ajili ya kuunga mkono watu wa Palestina. Kamanda huyo amesema vikosi vya Yemen vilifanikiwa kwa mara ya kwanza kushinda ulinzi wa anga wa Umoja wa Ulaya na kuharibu meli ya kubeba mizigo ya biashara kwa kutumia kundi la ndege zisizo na rubani mnamo Aprili 29. Katika kuonyesha mshikamano na Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza uliozingirwa, wanajeshi wa Yemen wamelenga Wamelenga meli zenye wamiliki wanaohusishwa na Israeli au zile zinazokwenda na kutoka katika bandari zilizoko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israeli zinazopitia katika Bahari Nyekundu. Mwezi Disemba mwaka 2023, Marekani iliunda muungano wa kuzuia mashambulizi ya Yemen dhidi ya Israeli. Mbali na muungano huo unaoongozwa na Marekani, Umoja wa Ulaya nao una kikosi kinacholenga kulinda meli za Magharibi katika Bahari Nyekundu. Marekani na Uingereza pia zimekuwa zikifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Yemen kama njia ya kujaribu kuishinikiza nchi hiyo isitishe mfululizo wa operesheni ambazo imekuwa ikizitekeleza kwa ajili ya kuwaunga mkono watu wa Gaza. Yemen imekuwa ikifanya operesheni dhidi ya meli za kivita za Uingereza na Marekani ambazo zimetumwa kwenye Bahari Nyekundu kukabiliana na mashambulizi ya Yemen. Gree Paris amesema AU inatumia mifumo ya kisasa ya ulinzi, lakini pamoja na hayo mifumo hiyo yenye nguvu kubwa inasalimu amri mbele ya kundi kubwa la ndege zisizo na rubani. Israeli, kumbuka, inaendesha vita vya mauaji ya halaiki huko Gaza tangu Oktoba 7 baada ya kundi la mukawama la Hamas kutekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala huo wa kibaguzi, ikiwa ni katika kulipiza kisasi kwa ukatili wake wa kupindukia dhidi ya watu wa Palestina. Wapalestina 20 wameuawa shahidi kutokana na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwenye maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRNA linaripoti kuwa katika siku ya 214 ya vita vya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza, mizinga, helikopta na vifaru vya utawala wa Kizayuni vimefanya mashambulio kwenye maeneo ya mashariki ya Rafah. Taarifa iliyotolewa na Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, imesema wapiganaji wake wamewashambulia wanajeshi wa Israeli kwa makombora mapema siku ya Jumanne kwenye mpaka wa Kerem Shalom ambao ulikuwa umefungwa kutokana na mashambulizi ya maroketi ya mwishoni mwa wiki. Hayo yanajiri katika hali ambayo Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema amewasilisha jibu la Hamas kwa mpango uliopendekezwa pamoja wa Misri na Qatar kuhusu kukomesha mashambulizi ya utawala wa Israeli, kubadilishana mateka na kuondoa vikwazo na mzingiro dhidi ya Gaza. Taarifa fupi kutoka kwa Hamas siku ya Jumatatu ilisema kuwa harakati hiyo imekubali pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza ambako imekuwa ikikabiliana na utawala vamizi wa Israeli kwa miezi 7. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.